Ndio tunapata neno kushukuru, yani shukrani, shukran, shakara, shakara. Shakara ni kitenzi cha Kiarabu kikimaanisha past tense, madhi, yani shakara, shakara. Tungesema Mariam shakarat, shakarat abiki, yani Mariamu alimshukuru baba yake. Mariam shakarat abiki, Mariam alimshukuru baba yake. Aha. Au tungesema Simon shakara abihi, Simoni alimshukuru baba yake. Kwa nini tumesema shakarat kwa feminine au kwa jenda ya kike? Kwa sababu katika conjugate inakuwa hivyo shakarat, alafu kwa binti, kwa mwanaume ni shakara, inabaki shakara, yani huwa. Katika vitenzi vingine vya Kiarabu tuna kitenzi ambacho kinaitwa nabaa. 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 Turudie tena, nabaa. Nabaa maana yake to inform. Nabaa. Na nabaa, nabaa. Tena nabaa, nabaa. To inform. Na kutokana na neno nabaa tunapata neno nabii. Nabii, nabii, nabii. Inaitwa nabii. Nabii kwa Kiswahili tunasema nabii ni mtu anayeleta taarifa au anayewaletea habari. Nabii analeta habari njema za wokovu. Nabii, nabii. Kwa hiyo to inform. Kwa hiyo kitenzi chenyewe cha kuwataarifu kwa kitenzi kilichopita ni nabaa. Nabaa. Nabaa maana yake ulitaarifiwa jana. Nabaa, nabaa, nabaa. Kitenzi kingine ni hakama. Hakama. Hakama maana yake hakama, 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 hakama. Hakama ni kuhukumu. Hakama. Hakama ndio maana tunapata mahakama, tunapata hukumu, tunapata hakimu. Basi tunapata maneno mengi sana kutokana na neno hakama. Kwa hiyo kitenzi hakama, hakama, hakama ni alihukumu, to judge. Kitenzi kingine tunachokiona leo ni yadara. Yadara. Sema yadara. Yadara. Yadara maana yake ni kuondoka, to leave au to forsake. Yadara, kuacha. Kitenzi kingine ni hasiba. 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 Kitenzi hiki hasiba maana yake ni kufikiri, to think. Hasiba. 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 Kitenzi kingine ni sahida. Sorry, shahida. Shahida. Shahida maana yake ni kutoa ushuhuda. Shahida. Shahida, kutoa ushuhuda. Shahida. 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 Kwa hiyo shahida maana yake ni kusema kushuhudia, to bear witness, kuwa shahidi. Kwa hiyo shahida, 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 shahida. Aha. Shahida, kushuhudia. Kuna kitenzi kingine kwa hiyo sorry, kabla ya kwenda kitenzi kingine tumesema shahida. Shahida ni kushuhudia, lakini kutokana na shahida tunasema shuhuda, shuhuda. Basi tuendelee kusubscribe, share, comment, tuko pamoja. Endelea kufuatilia vipindi hivi. Ni Libe Tz Learning Desk. Shukrani sana.